Naam, bila shaka ni swala ambalo litajadiliwa hapa studioni na uweze kupata hisia kutoka kwa wachanganuzi wangu hapa na baadhi ya maoni ya Wakenya. Mtazamaji, nakuuliza, je, wanaume wameshindwa kuridhika au wanawake hawaeleweki? Je, wanawake hawaeleweki au ni wanaume wameshindwa kuridhika? Tuma maoni yako kwa nambari 22155 22155 au kupitia mtandao wa Twitter #waume mwatakaje, #waume watakaje. Alafu kwa muda usio mrefu nitaweza kusoma baadhi ya jumbe zenu. Basi moja kwa moja naingia sebuleni hapa. Babu Akasiaka, karibu tena katika studio zetu.
Yeah. Nashukuru.
Mjadala umeusikia umeanza moto moto.
Nausikia umeanza moto.
Jamaa zako wataka maji ya kuoga, watakavuliwe mashati, wakandwe migongo. Mtazamaji, Babu Akasiaka tuko naye hapa na moja kwa moja kule Bungoma tuko naye Mbii Mama Africa kutoka Bungoma. Tunajadili swala hili zima la je, waume haswa wa nchini Kenya wanatakaje? Swali langu la kwanza kwako Babu Akasiaka, ni wanawake wameshindwa kuelewekwa au ni wanaume mmeshindwa kuridhika?
Naam. Kwangu mimi ni kama kiongozi ambaye anaasi uongozi wake. Mimi namuona mwanaume kama kiongozi ambaye anaasi uongozi wake, alafu anatafuta sababu mbadala ya kuweza kushindana na yule mtu ambaye anahitaji kumpatia mapenzi na mwelekeo.
Naam. Naam.
Maanake kama mwanamume kiasilia sisi tumeumbwa viongozi, na katika kuumbwa kwamba wewe ni kiongozi si wa kugandamiza wala kunyanyasa wala kudhulumu, lakini kupeana mapenzi na maongozi ambayo yanafaa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini wakati ambapo mwanaume anaanza kulia kwamba yeye anataka atengeze chama cha kutetea maslahi yake, kwamba anadhulumiwa, inakuwa ni tatizo.
Naam. Ehe. Aha.
Inakuwa huyu ni kiongozi anaasi uongozi wake.
Naam. Shikilia hapo hapo Babu Akasiaka. Mama Africa kutoka Bungoma.
Naam.
Aya, moja kwa moja, je, wanaume wa Kenya wameshindwa kuwaelewa wanawake?
Yep. Nusu ndio, nusu la.
Na, fafanua.
Wameweza kushindwa kivi. Wanawake wamesahau kwamba jukumu lao ni wao ni wasaidizi.
Naam.
Tangu kitambo Biblia yatuambia kwamba mwanamke ni msaidizi wa mwanaume.
Aha.
Na kwa vile mwanaume anaelewa hivyo, nao wanaume wengine
Naam.
wameanza kuwagandamiza kina mama.
Naam.
Wameanza kuwafanya kana kwamba sasa wao wafanye kila kitu. Lakini kuna wanawake wengine ambao wameenda kwenye ndoa wakifikiria kwamba
Naam.
ni pesa. Wamesahau kwamba ni penzi kwanza.
Ehe.
Penzi huja mwanzo kisha pesa. Lakini wengi wao wameweka pesa kwanza.
Ehe.
Kwa hivyo unapata ndoa hiyo inapata shida kabisa.
Ehe.
Nani anastahili kuleta pesa na pesa inastahili kuzungumzwa wakati gani?
Naam.
Kwa hivyo swala la communication inakuja kwamba ni jambo la maana.
Naam, shikilia hapo hapo Mama Africa, nitarudi kwako kwa muda usiokuwa mrefu.
Yeah.
Babu Akasiaka, hebu tusaidie sisi wanawake wa Kenya.
Naam. Ndio.
Tumelaumiwa, hatujui kuwatunza, hatuwajali maslahi yenu, tunawadharau na tuna ubosi ndani ya nyumba. Nyinyi wanaume, kama wewe mwanaume haswa, mnataka nini?
Naam, naam, naam.
Mnatarajia nini kutoka kwetu sisi wanawake?
Niendelee tu.
Wajua mimi naona kama kidogo naposema nataka kutoka kwa mwanamke kidogo la kanganya, linatatiza kidogo, si haliwekwi vizuri.
Naam. Ehe. Tupange kwa makundi masuala ya ninapofika nyumbani, kwa mfano maisha ya nyumbani kifamilia, watarajia nini?
Ndio. Ndio. Mimi kama mwanaume, wajua mimi natarajia, unajua mwanaume anapopata kwamba anaheshimika, kwamba nafasi yake ya kuwa mume inaheshimika, ile nafasi yake kwamba inaheshimika, kwamba hapatiwi ushindani, kwamba mke hatumpatia ushindani kama kwamba nakupa ushindani ili nipate kuchukua jukumu lako la kuwa kiongozi.
Naam. Naam.
Ile mwanaume hapendi, maanake ile hulka yake, tabia ya kiume inakuwa kwamba kidogo inatishiwa wakati anaona mwanamke sasa atakuwa ndo anachukua uongozi.
Naam. Pili. Pili, mbali na heshima.
Pili, heshima. Nafikiri anataka kwamba akija afurahikiwe, apokelewe kwamba mume, unajua atapenda kupokelewa, ufurahikiwe, alafu kidogo kama kuna vitu
Naam. Aha. Ndio hapo mambo ya kuvua viatu, soksi, uvue koti utundike mlangoni.
si lazima. Nafikiri kule kuvua viatu na soksi na koti ni kitu ambacho mwanamke anafanya kama dhihirisho la kukupenda, lakini si sheria kwamba ni lazima ufanye hivi, kwa sababu unaposema kunivua viatu, koti ni sheria, basi itakuwa ni sheria ya dhuluma.
Naam.
Lakini nafikiri mwanamke anafanya hiari ya mwanamke kudhihirisha mapenzi, ile ni hiari yake, isiwe sheria.
Aha. Naam, shikilia hapo hapo. Bi Mama Africa kutoka Bungoma. Sasa umemsikia Babu Akasiaka akisema wanaume wanataka heshima, wataka waonyeshwe mapenzi.
Naam.
Lakini unajua siku hizi pia wanawake wako kazini, Hata mimi nikitoka kazini nikienda nyumbani, kama ushafika, je, anastahili naye pia kunipokea na kunifurahisha nafsi yangu? Maoni yako?
Kabisa mama Mwanaisha Sugishuga. Katika mapenzi kuna nikune nikukune.
Aha.
Sio eti wewe unikune tu na mimi sikukuni. Njoo nami nije. Lakini unapata kwamba kuna wanaume ambao wamewafanya wanawake sasa kuwadharau.
Aha. Naam.
Mwanamume hataki kutekeleza majukumu yake.
Naam.
Hadi ambapo sasa mwanamke anaamua kupita mbio na kumtangulia mbele.
Naam.
Analipa kodi ya nyumba, ananunua chakula, analipa hata school fees na kila kitu.
Naam. Mhm. Naam.
Ambapo sasa penye kunatokea changamoto ni hapa.
Naam.
Mwanamume anasahau jukumu lake kabisa kama mume kwenye nyumba, katika mambo ya uchumba.
Naam. Mhm.
Akiingia kwa nyumba anataka lale angorote huku akiota ndoto za ajabu ajabu, na huku amemsahau mke wake. Hata ikifika katika hilo tendo, yeye anataka akimbie 100 meters na labda mke ni mtu wa marathon.
Naam. Anchoka.
Sasa unapata kuna ubishi unatokea pale, ya?
Naam.
Ambapo sasa lazima tuwe tuwasiliane.
Na mawasiliano.
Nielewe nami nikuelewe.
Wasikia sasa tunatauliza.
Naam. Sio wewe
Na usubiri kidogo Mama Africa, baba wa Kasiaka,
Naam.
Naam.
tunataka kuuliza.
Naam.
Mama Africa anavyosema, mimi nafanya bidii, nalipa kodi, nafanya kila kitu.
Mhm.
Wewe pia una kazi zako, lakini chako ni chako, kutoa ni vita.
Mhm. Mhm.
Lakini watarajia mimi nikuchukulie vizuri ilhali wewe unichukulie vizuri.
Mhm. Mhm.
Pengine ndio hapo wanaume wengi nchini Kenya wanapata mgongano na wanawake.
Mhm.
Maoni yako ni yapi?
Maoni yangu ni hivi. Mwanamume anavyofanya hivyo, kwa sababu utakuwa kwamba umekataa majukumu yako. Maana nilivyosema kwa utangulizi ni kwamba mwanaume ni kiongozi.
Naam. Ni kiongozi.
Wewe unapokuwa kiongozi, ongoza katika nyanja zote, sehemu zote, ongoza katika kutafuta, katika kuchuma, katika kuleta na katika kupeana mapenzi na katika kutia nidhamu pale nyumbani
Naam.
Naam.
watoto wale, na kumsaidia yule mwanamke kujihisi kwamba ni mke nyumbani. Na anapojihisi kwamba mke nyumbani, inakuwa kwamba ile familia inakuwa na raha.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini wakati mwanaume anasema ni mke alipe kodi, ni mke anunue, ni mke afanye kile kitu, alafu hela zake anabania, basi amekosa kuwa kiongozi na hivyo hawajibiki kama mume.
Naam. Mhm. Naam.
Sasa anapokosa kuwajibika kama mume, basi mke atachukua jukumu la kuwajibika.
Mhm. Mhm.
Sasa mke anapochukua jukumu la kuwajibika, mwanamume anaona kwamba kama ametishiwa, ameingia katika hatari.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kile atakachofanya yeye, ataanza fujo, ama kama wanavyosema kina Ndiritu, kukimbia kusema tunadhulumiwa, tutaka chama cha kutetea wanaume.
Mhm.
Sasa wanawake wanachama, wanaume wanachama, inakuwaje tunashindana?
Aha. Nashindana.
Haitaki ni mshindano, yataka ndoa ili iwe kwamba kuna mtu ambaye ni mwelekezi, mtu wa kutoa mapenzi, mtu ambaye anachuma na kuleta.
Mhm. Naam. Naam. Naam.
Hata kama mwanamke anafanya kazi, lakini wewe dhihirisha mwanaume katika kuleta.
Naam. Naam. Katika hali ya kumalizia malizia, Mama Africa kutoka Bungoma,
Naam.
Naam.
wape wasia ama maoni, mawaidha samahani, wanawake wa Kenya ili wasionekane kana kwamba wanadunishwa ama wanadunisha wanaume katika jamii.
Naam. Yep. Naam. Kabla sijawapa maoni yangu wanawake wenzangu, kwanza nataka kuwahimiza wanaume kwamba wakumbuke kwamba sio kuleta tu pesa pale nyumbani na kukuja tu pale na kukohoa.
Naam. Mhm.
Mwanamume mapenzi huanza asubuhi.
Aha.
Ukiamka asubuhi, jinsi unavyoniongelesha, jinsi tumekaa na wewe kwenye chumba hadi asubuhi, itadhihirisha kwamba wewe ni mwanaume aina gani.
Naam. Naam.
Basi unapoleta hiyo pesa, hata kama ni shilingi 20 tu, inaonyesha hiyo pesa unanipa kwa njia gani.
Naam. Aha.
Kwa hivyo wewe mwanamke inastahili upeane mwanamume heshima, uwe mnyenyekevu, usafi, usafi pande zote, kuanzia kwenye malazi, kwenye sahani ya mzee, kwenye vyombo jikoni, na jinsi unavyompikia huyo mume wako chakula, hata vile unakavyoipakua.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naam.
Mwanamume mzungumzie, mfanye rafiki yako wa karibu, vaa mavazi yaliyo sawa, mwanamke apambike, mwanamke ni maua, penda watoto wa yule mume.
Aha. Aha. Mwanamke kujiamini.
Usimlinganishe huyo mwanamume na mwanamume mwingine.
Asante, tutamalizia hapo hapo.
Na kama kuna kasoro mwambie.
Naam. Aha. Asante sana Mama Africa kutoka Bungoma.
Naam.
Tumeshukuru kwa mawaidha yako. Babu
Naam.
Naam.
Akasiaka, ambao mwanamke kujiamini, mwanamke confidence, mwanamke wasema screen saver.
Mhm. Mhm. Naam.
Wanaume?
Vile vile yahitajika hivyo, maana vile vile mwanaume anataka ujiamini kwamba wewe ni mume, na katika kujiamini kwamba wewe ni mume, mfanye yule mke wako kwamba atokee.
Naam. Naam.
Wajua mwanaume atakufanya mwanamke atokee, atatokea namna gani?
Ehe.
Ukimpa yule mwanamke mapenzi na kwamba unawajibika inavyostahiki kwa mume.
Naam. Mhm. Mhm.
Wanaume wanapopoteza majukumu nini, malengo yao ni uongozi wao, basi mwanamke hawezi tokea, maana pale mtagombana.
Naam. Aha. Naam.
Anayekufanya utokee mwanamke na uwe mwanamke wa kuheshimika ni mume, anayemfanya mume kutokea na kuwa wa kuheshimika ni mke.
Aha.
Kwa hivyo ni pande zote mbili.
Asante sana Bwana Kasaka. Mtazamaji, ningependa kuendelea lakini muda umenipa kisogo. Kwa haraka haraka nisema baadhi ya jumbe. Mmoja anasema pesa ndizo chanzo cha dharau kwa waume, wanawake hawana heshima kamwe. Ni Julius Mindo. Mwingine hapa anasema wanawake hamuelewi wanaume, anaitwa Yunus. Mtazamaji mwingine anasema wanawake wa Kenya ndo walipatia uzito mpaka tunashindwa kuwapenda. Ni baadhi tu ya jumbe ambazo nimeweza kuzipokea kupitia mtandao wa Twitter katika hashtag waume mwatakaje. Naibu Rais William Ruto ametoa agizo la kukamatwa na kushtakiwa kwa wanaume waliohusika katika kuwavua nguo wanawake jijini Nairobi na Likoni. Akiongea katika hafla huko Bungoma, Ruto amekashifu vikali vitendo hivyo akisema kila mmoja ana uhuru wa kuvaa atakavyo. Mwashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Ni vazi ambalo japo baadhi ya wananchi wanalitaja kuwa la kisasa, limekuwepo tangu miaka ya 60. Na matukio ya wanawake kuvuliwa nguo hadharani kwa madai ya kuvaa nguo zisizo za heshima, haswa sketi fupi, ni jambo ambalo limeonekana kumuudhi naibu wa rais William Ruto.
Sasa wewe mwanaume ambaye sijui wewe umetoka dunia gani, vile mama amevaa ni haja yako ni nini?
Matamshi yake yanajiri siku moja tu baada ya muungano wa wanafunzi wa kike kutangaza kuwa watafanya maandamano Jumatatu dhidi ya matukio kama hayo. Naibu wa rais akiunga mkono hoja ya kuwa matukio hayo yamekiuka haki za binadamu.
Wewe enda valisha girlfriend yako vile unataka ama bibi yako vile unataka. Wale wengine wavae vile pia wanataka. Na hawa watu wote, kwa sababu hawa wenye kuvua wanawake nguo hadharani na wale wanatia mimba watoto shuleni ni wa dini moja. Hawa watu wote wanatakana wachukuliwe hatua za kisheria, kwamba we do not want to live in a primitive world where people don't respect the rights of others.
Mbali na hayo, Ruto ametoa agizo kwa wale waliotekeleza unyama huo jijini Nairobi na Mombasa kukamatwa na kushtakiwa, hatua ambayo inaonekana kuwa ishara ya funzo kwa wengine walio na tabia ama wanaonuia kutekeleza vitendo kama hivyo. Mashirima Kapombe, KTN Leo Wikendi.
Naam, asante sana Naibu Rais kutilia mkazo swala hilo na natumai kwamba wahusika watachukuliwa hatua. Kwenye taarifa nyingine, jamii ya Wanubi imeipa serikali siku 3 kuketi na kusuluhisha utata wa ardhi katika operesheni ya usafishaji Kibra. Aidha, kikao cha haki za Wanubi kimetaka operesheni hiyo kukomeshwa hadi Wanubi wapate hati miliki ya ardhi hiyo. Nicholas Sombua anaarifu zaidi.
Imepita miezi miwili tangu kuzinduliwa kwa mradi wa kuboresha na kustawisha maisha wakazi wa mtaa wa Kibera, lakini kulingana na jamii ya Wanubi, mradi huo huenda kuwapokonya ardhi yao ya ekari 300.
From the Nubian community, we have not been consulted on issues of slum upgrading. But the issue ya barabara na usafi tumeikubali, and our youths are on the front line on championing it. Lakini mambo ambayo yanahusika na ardhi hakuna mtu amehusishwa kama jamii ya Wanubi.
It is with great sadness that we tell the president that the project will put the Nubian land at stake, and we kindly ask the intervention of the president.
Wanadai kuwa makubaliano baina yao na waziri wa ardhi Charity Ngilu kuwapa hati miliki haujatiliwa maanani.
We sat with Madam Charity Ngilu, the Nubian Task Force, and we came up with this Kibra Nubian Community Land Trust title deed.
Cheti cha kumiliki ardhi cha kipande ambacho kimeshakuwa demarcated within the PDP of the Nubian Kibra Village, tunasisitiza imefika mbali, tunahitaji hiyo cheti kabla mambo mengine kuendelea.
Wamemlaumu aliyekuwa mbunge wao Raila Odinga kwa kutotetea haki zao na kuongoza dhuluma hiyo.
Dhuluma tunayodhulumiwa ilianza na Raila Amolo Odinga ambayo ni opposition leader nao. Juzi mulimsikia Raila akisema mimi ndo nilianzisha hizo mradi. I happen to see all those drawings ambayo Raila amesema. Raila alikuwa amechimbia Wanubi kaburi ya sahau.
Kadhalika wametangaza makataa ya siku 3 kwa serikali kushauriana nao, la sivyo watibue mradi unaoendelea.
If our leaders, elders will not be consulted on the ongoing programs in Kibra, then we'll make sure All those things stop.
Jamii hiyo inadai kupokonya zaidi ya ekari 3500 za ardhi waliopewa na serikali. Nicholas Somboa, KTN Leo, Nairobi.
Naam, hizo zilikuwa ni semi za mwenyeji wa Kibera, wala haziwakilishi semi za shirika la Standard Group. Naibu Rais William Ruto akiwa mjini Bungoma ameusuta upinzani kwa kuendeleza siasa za kukinzana na serikali na kutokubali kushindwa, akisisitiza kwamba hali hiyo inarudisha Kenya nyuma kimaendeleo. Ruto alikuwa akielekea kaunti ya Marakwet kuzindua mradi wa ujenzi wa barabara. Wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa katika uwanja wa michezo mjini Kisumu, alitoa wito kwa viongozi wa makanisa kushirikiana ili makanisa yajisimamie na kutekeleza yanayowapasa.
Hatutaki siasa ambayo inapanda mbegu za chuki na mgawanyiko katika taifa letu la Kenya. We must, even as we compete, the competition must not degenerate into enmity. Us versus them. You are either for us or you are our enemy. That is not the politics of the 21st century. The politics of the 21st century is if you win, I give you my hand. There is always a next time.
Na hiyo ni jukumu la kila Mkristo pahali popote alipo. Tushirikiane pamoja kwa sababu imefika wakati sisi zote tukubaliane ya kwamba yafaa tujitegemee. Mengi yalifanywa na wale walikuwa hapo mbeleni, wengi ni wageni, lakini sasa we must take ownership and drive our church ourselves.
Na mtazamaji, katika runinga yako unatizama, unaona skrini yangu hapa kubwa na picha ya vibuyu kadha wa kadha. Bila shaka unajiuliza vibuyu vile vinasimamia nini? Swala la utasa limewasumbua kina mama wengi kwa muda mrefu na hata kufanya baadhi kupewa talaka. Lakini je, wafahamu kuwa katika jamii ya Mijikenda kumekuwepo na ile imani kuwa kibuyu fulani kinachopewa kwa mama ama kinachopeanwa na mganga chaweza kutatua tatizo hilo? Agnes Penda alizuru eneo la Kambe katika kaunti ya Kilifi ambapo kibuyu hicho kinachoitwa Mwana wa Ndonga kimethaminiwa na baadhi, na hii hapa taarifa yake.
Nyumbani mwa Mama Mkarie eneo la Kambe Pangani, ni dhahiri uganga ndio kazi yake ajuza huyu.
Ile wakuwa nakupatia kwa sababu huzai ni kama huyu.
Tulimpata akijitayarisha kwa mteja alitarajiwa kufika hapa, akikagua vibuyu hivi vilivyorembeshwa kwa shanga. Kimoja amekiweka kwa ajili ya mteja huyo ambaye anadaiwa kuwa na shida za uzazi. Kulingana na Mkaria, vibuyu hivi vimekuwa jawabu kwa kina mama tasa sehemu hii na nyinginezo za pwani. Hapa huyu ndiye mwana wa ndonga, yaani mtoto mfano wa kibuyu. Kibuyu kinachodaiwa kuwa na nguvu za kumpa mwanamke kizazi. Kibuyu chenyewe huwa kama mtoto na kinachofaa kutunzwa.
Si wa ndonga huyo? Anaweka nyumbani. Akiweka nyumbani na huyu naye ambaye hataki huyu kuwa mkubwa, anakuwa mkubwa, anamzaa, atajifungua huyu. Halafu atafunga tumbo tena, ajifungue mwingine.
Anasema mwatibu wengi shida hiyo na kuhakikisha kuwa wanawake hapa wanajifungua ifaavyo na idadi ya watoto inayotakikana na jamii.
Anasaidia sana huyo. Utajifungua hata kama ni 10 wamebaki huko nyuma.
Ili kuthibitisha uganga wake wa vibuyu, Mkaria alituelekeza hadi eneo la Jeuri ambako Bi Mariam alitueleza jinsi alivyoweza kupona kutokana na mwana wa ndonga aliyepewa na bibi huyu. Hii ni baada ya kupatwa na tatizo la tumbo la uzazi. Wakati huo alikuwa na wana watatu tu na alitaka kupata wengine.
Sasa mimi sipate shida yoyote.
Mimi sikupata shida yoyote.
Ivyala hahu, alafu iyane ndaichanza kuluma luma yonda.
Nilijifungua watoto watatu, alafu mimba ya 4 ikaanza kuniuma.
Naendera kwenda kwa mganga ndochamba mlikana mwana wa ndonga.
Nilipoenda kwa mganga, nikaambiwa nahitaji mwana wa ndonga.
Reo tengezere mwana wa ndonga nchipewa.
Nikapewa, shida ikaisha.
Haya vikiricha.
Na sasa ana wana watano anaosema ni mwana wa ndonga huyo aliyemwezesha.
Matatizo ya kiuzazi yamewasukuma wanawake wengi mashinani kugeukia Utamaduni kwa suluhisho. Ndiposa kwa Bi Mariam, huyu ndiye mtoto wake aliyemsaidia katika uzazi na hasa katika kutatua matatizo ya kiafya.
Jirani yake Nzingo naye ana taarifa kama hiyo. Huu ni ujauzito wake wa 7, ingawaje kwake anaamini kuwa kibuyu hiki alichopewa na mganga hakijamsaidia tu katika masuala ya uzazi bali hata kwa afya yake kwa jumla.
Sasa nilipokula nikashikwa na mwiba wa koo, nikaenda hospitalini lakini sikufanikiwa. Ndio nikaambiwa pate mwanandonga nipige ramli ndio nitapoa.
Isitoshe anadai kuwa ndio sababu kwa nini hajaona haja ya kwenda hospitalini kujifungua, kwani kibuyu chake kimemrahisishia mambo.
Sijapata shida yoyote mimi, nilikuwa nazaa nyumbani tu. Kwa hospitali basi nienda kuzaa mtoto mmoja tu ile wa kwanza.
Kwa jamii za hapa na Kimijikenda, kibuyu kilipewa jina la Mwana wa Ndonga, yaani mtoto mfano wa kibuyu. Kwa kina mama wengi katika sehemu hii, ingawaje wanatembelea hospitali kwa matibabu na kliniki, wameweka mbele matibabu ya uganga.
Hospitali kuna msaada na kitamaduni na msaada.
Dawa za kienyeji katika afya ya uzazi zimepigwa marufuku. Bimkare ana matumaini kuwa siku moja mbinu kama zake zitakubalika na jamii ya sasa.
Lakini kwa wanawake wengi katika kaunti ya Kilifi, matibabu ya kienyeji yameonekana bora zaidi na wangetaka matibabu hayo kujumuishwa katika matibabu ya kisasa. Agnes Penda, KTN Leo, katika eneo la Pangani Kambe, kaunti ya Kilifi.
Nimekopa nikupe, kumbe wewe ndo kupe. Nang'ang'ana ndo tule juhudi.
Naam, swadakta mpenzi mtazamaji, umesikia wenyewe mauliza kiatu, ask my shoe, bendi nzima The Hatch niko nao studioni. Karibuni katika studio za KTN Leo.
Asante sana.
Asante sana, asante, asante.
Mimi nafurahi kwanza.
Tutafurahi zaidi.
Unajua safari ya kwanza nisikie nyimbo yenu katika redio, nilitweet nikasema uliza kiatu. Nyimbo yenu kwa nzuri kwa sababu mistari yenu ni tofauti sana na mistari ambayo tumezoea kusikia.
Asante sana.
Mashairi mazito, sasa mistari yenye akili, uliza kiatu. Naam.
Kweli.
Basi Muya, jina lako la stage unaitwa nani?
Jina langu la stage ni Kenches aka Chizo. Hiyo ni wachache tu hutumia, lakini wachache, lakini baba yule Muya na pia mama.
Muya. Na Mordekai?
Mimi naitwa Mordekai tu, Mordekai. Mordekai.
Ashia.
Yeah.
Mimi naitwa Wachira.
Hivyo hivyo.
Wachira tu.
Naam, nyimbo kitu gani kilipatia msukumo kuandika na kuimba nyimbo hii ya Uliza Kiatu?
Sema wakati huo ndio tulikuwa tu tumeanza bendi, so yani hatukuwa na gigs nyingi, watu wako wanatujua.
Na
Kwa hivyo for like almost an year and a half, tuseme mwaka mzima hivi ama nusu, tulikuwa tu tunatafuta gigs, tunataka tu watu wajue, wapate kusikia mziki wetu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ukienda hizo events haulipwi, juu umeenda tu pale wakusikize, unaona.
Naam. Naam.
So mara nyingi tulikuwa tunajipata tunatembea kutoka kwa nyumba, huyo ametoka Dandora, sisi tumetoka Kayole, tunatembea mpaka kwa event, labda iko upande wa Westlands ama wapi, lakini bado tunajipa hiyo moyo tu.
Wakusikia, naam. Naam.
Ndio sasa tukajiambia viatu zingeweza kuambia tu watu kile tunapitia, ndio tuwaletee tu hii muziki.
Naam.
Yani ingekuwa ni hadithi kubwa sana.
Ulikuwa mkiimba nyimbo hii kutokana na masaibu pengine ambayo mmepitia kwa wasichana, pengine girlfriends. Mkaenda kuambia nataka shilingi, nitakuwa nipeleke pizza au nipeleke wapi?
Yachangia pia.
Mna hakika mko tungia nyimbo wale ambao kidogo wamekuwa wakiwapeleka mbio, wataka mwapeleke date?
Wapo pia,
Hapo
Wapo.
manake unajua.
pia ni teaching tu, manake ni wide, unajua ni teaching vile tuliandika haiko specific about kuhusu tu wasichana, yani about life, vile vitu kwa day to day life.
Naam. Naam. Naam.
Unajua hii kiatu, unajua inaweza kuambia anything yenye wewe huwezi ambia mtu fulani.
Aha. Mordekai, nikuulize wewe, viatu vyako vina story ipi? Kwa mfano kama vitapatiwa nafasi vizungumze, vingesema nini?
Viatu vangu vina story.
Kwa mfano tupe kidogo story ya kiatu chako.
Aya, aya. Kama vile ambavyo nilitembea yani.
Kidogo tu. Leo.
Leo aya.
Wacha mpe leo huyu
Kijana huyu.
Naam.
So ideally,
kijana.
Aya, ya.
so kwa hivyo jana tulikuwa event.
Naam.
Event yenyewe tumefika kwa nyumba leo asubuhi saa 1.
Naam.
Alafu huyu ni mwalimu kwa shule ya muziki. Sasa kwa hivyo tumefika tu kwa nyumba, hata hajalala, ameoga tu kama ametoka.
Oh.
So alafu Amemaliza tu kufunza tu hivi sasa hivi tu. Kwa hivyo amepanda gari town akakuja mpaka hapa, lakini alilala kwa gari.
Naam. Amekuja huku tena.
Alilala kwa gari kampitisha mpaka
Gari ikampitisha.
Haya, hii ni nyimbo yenu ya kwanza, video yenu ya kwanza.
Ndio.
Mlisikiaje safari ya kwanza kuiona hewani na imeingia hewani na imekuwa hit? Kila mtu anazungumzia nyimbo hii.
Yani
Maoni yenu ni mlisikiaje?
ni baraka yani.
ni baraka sana.
It's so humbling. Yani ni experience hatukuwahi fikiria. Yani tunaweza feel hivyo
True.
Aha.
Kweli.
Naam.
any other time in our life. Juu tukianza tulikuwa tunaanza tu yani kujifurahisha si wenyewe. Ilikuwa
Naam.
Kupitisha wakati tu.
kama tu yani kupitisha wakati, pass time nini.
Aha. Je, tutarajie nyimbo zingine kutoka kwenu hivi karibuni?
Lazima.
Aha.
Lazima sana.
Lazima sana.
Hivi karibuni
Ziko baadhi. Karibu 2, 3, 4, 5 hivi 6, zaidi ya
Lakini
7 8 9 10.
7, 8, 9.
kutoka hii nyimbo hit, seta zenu zimebadilika kidogo pengine. Sasa muonekani tena Kayole, muonekana tu kwa side zingine.
Wapi wapi wapi?
Wapi?
Tumetoka Kayole.
Kayole ndio mtaani sasa.
Mtaani, umetoka Kayole.
Tunawapata wapi? Kwa mfano tukitaka kuwapata tutawapata wapi?
Kayole ndani 1960.
Kayole tu, alafu pia tuko na tuna event fulani tunafanya na rafiki zetu Elani tarehe 29 November.
Naam.
Itakuwa hapo Impala.
Naam. Na hapa kionjo kidogo tukimaliza, lakini mtazamaji msende mbali, baada ya taarifa za spoti watakuwa hapa watuperformie nyimbo yao Uliza Kiatu. Masaibu ya wanaume wa Kenya ni mengi.
Yeah, yeah, yeah. Eh, eh, eh. Boy, boy, boy. Eh,
At the band.
eh. Oh, ah, oh, oh. Oh, ah, oh, oh. Oh, ah, oh, oh. Oh, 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 oh.
Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh.
Oh, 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 oh. Nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi cha ngoro ndakuyanza yeah.
Nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi cha goro
Ndakuyanza yeah. Huenda chini.
uenda leo tuko.
So we are at the band, H_AT the band, and yeah.
Whoa, whoa, boy. Well, you see, love makes you do crazy things. Yeah. Ask my shoes, Uliza kiatu, and what I went through to buy you those rings. Whoa, whoa, whoa. Ask my shoes, Uliza kiatu, eh, eh. Masaibu
Ninayoyapitia,
kukupeleka tena
uliza kiatu
na kadheri
ninavyokatafuna,
eti ndo ukule paka apita
uliza kiatu
well, na kadheri
ninavyokatafuna,
eti ndo ukule paka apita na kadheri
ninavyokatafuna,
eti ndo ukule paka apita.
uliza kiatu.
Well, I ask my shoes, eh, eh,
Ask my shoe, uliza kiatu, uliza kiatu.
yeah, yeah, yeah. Ask my shoe, boo, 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 boo.
Ask my shoe, uliza kiatu,
Boo, boo, boo.
Uliza kiatu. Kitendawili.
Teka teka
Kitendawili wili. Kitenda, kitenda. So.
Eneo la Iten katika kaunti ya Elgeyo Marakwet litakaribisha idadi kubwa ya wanariadha na mashabiki vilevile kwenye makala ya pili ya mbio za nyika nchini. Mshindi wa mbio za kilomita 8 upande wa wanaume wa makala ya kwanza jijini Nairobi, Sheila Chepngetich alitoa ushindi akitumia muda wa dakika 25 sekunde 53.4.
Wanariadha wa humu nchini wanaendelea kujizatiti vilivyo huku mashindano ya dunia ya mbio za nyika ambayo yatafanyika nchini Uchina yakiwadia. Zaidi ya wanariadha 300 walijitokeza kushiriki makala ya pili ya mbio za nyika mjini Iten. Hata hivyo, Julius Tanki ambaye alitupilia mbali masomo yake katika darasa la 7 ili kujihusisha na riadha alitoa ushindi wa mbio hizo akitumia muda wa dakika 22 sekunde 58.6 mbele ya Titus Kipruto na Alfred Ngendo. Katika mbio za wanawake za kilomita 8, mshindi wa makala ya Nairobi Sheila Chepngetich alikuwa kati ya washiriki waliojitokeza. Chepngetich aliongoza mbio hizo kutoka mwanzo hadi mwisho, ambapo alikumbana na upinzani mkali kutoka kwa Irene Chebet aliyemaliza katika nafasi ya pili. Zaidi ya wanariadha 70 walishiriki mbio za kilomita 12 za upande wa wanaume. Emmanuel Bor kutoka kambi ya Iten alionyesha umahiri wake na kuibuka mshindi akitumia muda wa dakika 35 sekunde 10.7 mbele ya Philip Langat na Joseph Kiprop. Baada ya kukamilika kwa makala haya ya pili ya mbio za nyika za chama cha riadha katika eneo hili la Iten, mashindano haya sasa yataelekea kwenye eneo la Kapskwony tarehe 5 Disemba, zikifuatwa na mashindano ya mbio za nyika katika eneo la Nyahururu tarehe 6 mwezi Disemba. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Na mtazamaji, hadi kufika hapo nakamilisha taarifa za KTN Leo Wikendi hii leo.
Kitendawili.